Habari, kwa majina naitwa Bwana Ahmed Kombo. Leo mimi na mwenzangu Zefania Kapaya tumeweza kutua katika wilaya ya Kigamboni ambapo tumeweza kuja katika bonde hili ambalo kuna mfugaji wa samaki ambaye alijiwekeza kwa ajili ya kufuga samaki. Bahati mbaya iliyojitokeza kutokana na maelekezo ya baadhi ya viongozi ikielekeza bwawa hili livunjwe, lakini kipindi hicho kumbuka kwamba bwana huyu alikuwa na kibali cha kuweza kufuga samaki katika bonde hili, lakini agizo limetoka. Baada ya kutoka agizo hakupewa stop order, mali zake alizoweka ndani ya maji zote zimeweza kuteketea. Nini hatima yake? Lakini tumsikilize yeye mwanzo mpaka mwisho. Lakini kuna mwenzangu Zefania Kapaya naye ana yapi ya kutuambia juu ya hili jambo.
Bwana Kombo, ya kinachoendelea tunaweza tukasema ni mambo ambayo yanaikwamisha serikali yetu ya awamu hii ya sita, ambapo tumeona Mama Samia anafanya jitihada nyingi zaidi kuhakikisha kwamba mwananchi wa chini anajikwamua kiuchumi, lakini fursa ambazo zipo maeneo ya karibu ya wananchi, basi wananchi wenyewe waweze kuzitumia ili waweze kupata kipato cha kukizi mahitaji yao.
Anajitahidi
Lakini tukiangalia sehemu ambayo imefanyiwa uharibifu ni sehemu ambayo kama uongozi wa wilaya ungeamua kuwekeza ama kutumia wananchi au mwananchi huyu kuwekeza sehemu hii ingeweza
tengeneza hela nyingi sana.
kuingiza fedha nyingi sana kwenye halmashauri. Nafikiri ni sijui ni nini, yani mwenyewe, yani kwanza nilipata na kigugumizi, nashindwa kuelewa ni nini ambacho kimetokea, ni nini kinachoendelea, na hata kiongozi yule aliyetoa oda anawaza nini akilini mwake, na hata sasa hivi akikaa anafikiria nini.
Mimi Zefa, kabla tujamkaribisha Captain Bata, nilijaribu kipindi vurugu zinatokea baada ya kupewa taarifa na ndugu hapa, bwana waandishi, tunaomba kwa bahati mbaya siku ile tulikuwa kwenye, ama bahati nzuri tulikuwa na ile swala la kuaga waliopata na changamoto ya gorofa kule pale Mnazi Mmoja. Tulianza kule, alikuwepo waziri mkuu, tukaanza kwenye eneo la tukio pale, waziri mkuu akaongea kidogo, lakini akatuomba waandishi tuelekee katika uwanja wa Mnazi Mmoja, na kweli tukaitika wito, tukaenda uwanja wa Mnazi Mmoja. Kipindi anipigia simu bwana mkubwa, nilijaribu kuwasiliana na viongozi wa wilaya ya Kigamboni, niseme kihaki. Nilimpigia mkurugenzi wa manispaa ya Kigamboni, nikamuelezea, akasema mimi sina taarifa na hilo jambo, akaniomba ushirikiano, naomba ushirikiano nijue ni watu gani ambao wanaovunja, lakini nikamuelekeza, nikajaribu akanishauri hebu jaribu kuwasiliana na mstahiki meya kwanza tuone naye anazungumzaje juu ya ile, na akazungumza wazi. Unajua kipindi hichi siasa ni nyingi sana Kombo. Kwa nilipompigia mstahiki meya akazungumza kauli moja, akasema ya kwamba huyo jamani muongo, maana huyu tumeshajaribu kumuomba kibali, pewa kibali cha miezi 6. Kwa kuwa mimi nilikuwa bado sijafanya kwanza uchunguzi wangu binafsi, nikasema kumbe ni basi ngoja nirudi kwake nimuombe anitumie hiyo kibali alichopewa cha miezi 6. Nikamfahamisha mstahiki meya, akaniambia sasa haina shida. Nikampigia bwana, naomba mnitumie hicho kitu, mstahiki anataka kile kitu. Kilichokuja kutokea hapa, mpenzi mtazamaji, tunajaribu kuweka sawa kwanza upande wetu sisi, hapo atatuelezea mchakato ulikuwaje. Umesikia Zefania? Kwa kilichokuja kutokea mwisho wa siku, maki tuko katika uchambuzi, kwa tunajaribu kueleza kidogo. Bwana akafanikiwa kunitumia kile kibali. Niliposoma sio kibali cha miezi 6, alipewa kibali na manispaa ya Kigamboni kupitia afisa mazingira, maana NEMC kina Mauna na kitu kama hicho, pamoja na watu wa uvuvi walipitisha, waliona bwana kwa sababu sehemu yenyewe na uoto wa asili, imeeleza ile barua kuwa akampa kibali cha kufanyaje, cha kuendelea kufuga.
Sawa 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 sawa,
Haikuandika quotation kwamba atafuga kwa miezi 3, hapana. Walisema wamempa tu kibali. Sasa endelevu.
endelevu walivyokiandika
Ushanifahamu kwa nilichokifanya, akanipigia picha, nikamtumia mstahiki meya, nikampigia simu, nikamwambia bwana Mafimbo, kilichopo hapa nilichokitizama, kibali angalia, lakini kinaonyesha wazi kwamba huyu mtu hajapewa nini, hajapewa deadline. Alichonijibu, afisa mtendaji anakwenda pale, kwa kila kitu atafanya yeye. Mimi nikajua jambo limefanyaje.
Na wakati huo anakujibu tayari zoezi la uharibifu limeshafanyika, ilikuwa
Ilikuwa bado muda huo.
bado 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 bado.
bado.
Kipindi mimi napiga simu kumpa ushirikiano, kwa sababu si waandishi tuna jukumu la, tunapoona sehemu tuna haki ya kuweza kuisaidia serikali, tunaruhusiwa. Ushanifahamu, kwa sababu sisi ni vyanzo vingi vya habari kuliko taasisi nyingi. Ushanifahamu, kwa sababu sisi tuna ile nafasi ya kuingia kila sehemu na tunaweza tukapewa habari kwa uhuru zaidi kuliko mtu mwingine yeyote. Ushanifahamu? Kwa hiyo sasa kipindi kile huu baada ya kunipa taarifa zoezi lilisimama. Na mimi nilimshauri anaendesha grader, Nikamshauri wewe uko na nani, uko na kiongozi gani? Nahitaji kuongea na kiongozi yoyote.
Ilikuwa hapana kiongozi.
Nikapewa mtu tu mwananchi. Tena kupitia simu yake mwananchi, namfahamu yeye mwenyewe kajenga ndani ya bonde.
Sasa
Nyumba yake nikikuonyesha mwenyewe ni vituko. Yuko ndani ya bonde. Baada maana mimi nilikuja kufanya baadaye uchunguzi wangu binafsi wa kuangalia, unajua sisi tunafanya hizi habari, lazima uzungumze kitu ambacho una uhakika nacho. Kilichokuja kutokea mwisho wa siku ni kwamba nikaongea na yule mtu. Kuongea na yule mtu akaniambia sisi tumeamua kuja kubomoa, huyu jamaa anazuia maji. Kaambia sawa, mnambomolea. Je, kuna kibali chochote alicholetewa na serikali? Kwa sababu serikali imempa kibali. Je, kuna kibali chochote mlicholetewa na serikali kuhusu mtu kumbomolea? Akasema sisi ndio tumekuja kubomoa, ndio hivyo, hatuna kibali, hatuna chochote. Nikawashauri, ushauri wangu, kwa sababu jamaa kaweka mali hapo, tumieni tu ustaarabu. Nenda tu manispaa kama wenyewe waliotoa kibali, mkawaombe bwana, siku na 1 2 3, hata japo hata mpe hata masaa 24 awahamishe wale samaki wake na mifugo yake ambayo ipo mle kwenye bonde. Akanikatia simu. Ushanifahamu? Lakini kama alikuwa kipindi hicho zoezi limeshasimama.
nimelisimamia.
Tumefika uwanjani, simu yangu ilikuwa na asilimia chache sana. Tumeshafika uwanjani, tushatoka kule tayari sisi na waziri mkuu. Tumekuja sasa kwa ajili ya pale waziri mkuu kwa jukumu lake la kuaga. Si kama wanahabari. Tumefika uwanjani baada ya masaa kama tuseme kwenye saa 7 8 inapigwa simu na huyu bwana. Mwandishi uko wapi? Wakishaanza kuvunja bwawa huku. Kipindi hicho afisa mtendaji kumbe kashafanyaje?
Ushafika.
Kashaingia. Nikamwambia jamani, hapa mimi niko kwenye kazi kwa sababu jeneza ndio alikuwa anaingizwa.
Afisa mtendaji ni wa wapi sasa? Maana hapa tupo mpakani.
Atatueleza yote, atatueleza yeye mwenyewe binafsi. Mimi najaribu kutoa kidogo la mbele kwa sababu mkurugenzi kwake nimeshajiridhisha. Ushanifahamu? Mkurugenzi akaniambia hana taarifa na hili jambo. Akazungumza na kauli moja, inawezekana kuna jambo la kisiasa tu. Ushanifahamu? Kiukweli mkurugenzi, ndio maana sitaki kutupia lawama sana huko, lakini tutamsikiliza yeye kwa upande wake. Lakini kwa mstahiki meya nilikuwa na uhakika 100% kwamba huku kutokana na majibu niliyojibiwa kwamba huyo mtu ni muongo, na maana huyu ni muongo. Baada ya vile simu yangu mimi ikazima, nikakosa mawasiliano ya huku mpaka niliporudi. Nakumbuka ilikuwa ni saa 5 saa 4 usiku. Nikampigia bwana, kimetokea kitu gani? Akaniambia bwana, bwawa limevunja. Je, kibali cha kuvunja kipo? Akasema hapana, na hapa nina mpango niite vyombo vya habari, na nimeshawaita vyombo vya habari tayari kwa ajili nilalamike jambo langu, kwa sababu naona kana nimeonewa, huenda viongozi wa juu watanisaidia. Mimi bahati nzuri alipoita vyombo vya habari na mimi nikasema basi na mimi nahitaji nije kwa sababu ni mmoja kati ya wanahabari. Kweli alipoita vyombo vya habari na mimi nikajipenyeza nikaja. Kwa kiufupi, mpenzi mtazamaji, tunajaribu kidogo kuliweka sawa hili ili tuwe, lakini maelezo zaidi tutakwenda kuyapata kwa muhusika mkuu. Mimi ilikuwa ni utangulizi tu ule wa mbele. Sasa Captain Bata, sisi tukuulize wewe tu kwa ufupi jambo hili kwa upande wako.
Yes.
Maana mimi binafsi nilikuwa naelezea kwa pale ulipoishia. Hebu tuambie historia kwa ufupi tu, kwa ufupi tu. Siku ya uvunjaji.
Siku ya uvunjaji kwa ukweli nilikaa kitako hapa siku ya tarehe 17.
Sogeza mic.
Milango ya saa 4. Nimekaa nashughulika kuvuna miwa ili washanipigia kelele wanangu, baba kesho tunafanya mtihani. Kwa hiyo kama tunafanya mtihani tunataka utuongezee na pesa kidogo za kutumia, tutachelewa. Nikamwambia hakuna shida, kavuneni miwa, pelekeni pale kamuliwe juisi, pesa mtakazopata mtachukua mwende zenu shule. Na kata kata miwa hivi kidogo naona zogo la watu linakuja.
Watu wangapi?
Wengi tu, kama hapungui watu 25 30.
Unawakumbuka ni nani na nani?
Na kwa kuwa majina siwakumbuke, lakini kwa sura wote nawajua.
Kwa sura?
Na tukiacha kwa sura tu, hata mtendaji wa kata, wa mtaa wa Tungi, ni kwamba yeye tayari Tungi iko Tungi.
Wa mtaa, wa kata, wa mtaa. Wa mtaa, okay. Ambayo ofisi yake iko hapa hapa Magogoni. Iko Tungi.
Yeye ndiye aliyekuja baada ya mimi kuhangaika kwenda polisi kwanza, nikatafuta angalau chochote kitu cha msaada. Asili yake wajua, nilikaa nikasikiliza kipindi hapa, nikaambiwa usikubali kufanyiwa chochote. Kuna tokeo lilitokea la ukabaji, nikaambiwa sikubali kufanyiwa chochote bila ya nini? Ya kuona sheria imekamilika, na asije mtu tu akakuvunjia au akafanyaje bila ya karatasi.
Ni sahihi.
Kweli mimi nilipokwenda kule nikaripoti, ushirikiano niliopewa ni namba za simu. Namba zile za simu niliziambiwa ni za mkuu wa kituo. Sijui umenielewa vizuri.
Kituo gani sasa? Mkuu wa kituo gani sasa?
Nilikwenda mkuu wa kituo gani sikujua, lakini nilikwenda kituo cha Kigamboni.
Mzizima pale, unazungumzia Mzizima.
Mzizima. Ukaambiwa ni namba za mkuu wa kituo. Na maana mkuu wa kituo ya Mzizima.
Ewa na ewa
Mzizima.
Mzizima. Sio wilaya, ni Mzizima.
basi ndo huyo huyo asili yake, ewa asili yake ile jina nilikuwa nalo lakini nilifuta.
Wa Mzizima. Mkuu wa kituo. Okay.
Baada ya kupewa zile namba, Kwa ukweli nikahangaika, akawa hajaja hapa. Nilipoona sasa skaveta alishafika, nikamwambia dereva, skaveta simama, shuka kwanza, ujue hii ni mali na ujue ni mradi mkubwa sana huu kwa hii Tanzania yetu. Tena ni mradi wenye sifa na fani, na ni mradi unaostahili kuheshimiwa kwanza. Wacha kuniheshimu mie, kuheshimu huu mradi. La kwanza hicho ndio kitu cha kufanya, ili hata kama mimi binadamu nimeumbwa ni Mwenyezi Mungu, hata kama nina makosa si wa kuhukumiwa moja kwa moja, lazima waje watu wanishauri, nitizame, je, nimepinga ushauri? Lakini asilimia ya watu waliokuja na lile greda,
Tunaweza kujua hata angalau japo majina yake wawili watatu, labda kwa majina ambao unawafahamu.
Kwa majina nakwambia tena, hakuna hata mmoja ninayemfahamu isipokuwa aliyesimama pale mkubwa alikuwa akijiita Ukasha.
Kwa jina wote. Ukasha.
Huyo ndiye ambaye aliyekuwa akiongoza hichi kikundi.
Yeye ni nani kwenye serikali?
Ye hayumo kwenye serikali. Wao walipokuja ni kwamba wamenambia wao ndo serikali, na mimi ndo nikapinga hapo. Hata yeye alikuwa na mkubwa wake anaongea naye, anamwambia bwana huyu anasema hakuna serikali hapa. Nilimwambia sawa, hapa hakijaja serikali, hapa wamekuja wananchi. Kama wananchi tu watajichukua kikundi wajitaje serikali wakamharibie mtu yoyote, je, hii ni sheria imetokea wapi? Nilijiuliza, nikasema wananchi sio serikali. Akasema na wewe mwenyewe serikali. Nikamwambia sijakataa. Sijakataa, kama ni serikali ndo nikatii nisifanye mambo machafu. Ushanielewa vizuri, kwa heshima ya serikali. Kama umeniita nani? Serikali. Sasa wewe mmejiita serikali, mumesema mumekodi greda, mumechanga pesa, mmekodi greda kuja kunivunjia kwa sababu nyie serikali. Sijakataa. Nigeieni kibali,
Kinachoonyesha mimi hichi
nigeieni karatasi yoyote inayotoka wizarani au popote, hata pale serikali ya mtaa, hata serikali ya mtaa tu.
wilayani.
Asili yake nina uhakika serikali ya mtaa sasa hivi haipo, isipokuwa kuna mtendaji.
Yaani mwenyekiti hayupo, kuna mtendaji tu wa mtaa.
Baada hapo kukosa mawasiliano na wakanitolea jeuri, wakataka kunipiga, wakapiga watu wengine bila sababu. Nikawaambia watu wangu, wafanyakazi wangu, haina haja ya vita hapa. Tukifanya fujo tutamtia doa rais pasikuwa na sababu. Hapa hapatakiwi nguvu, hapa natakiwa mie mwenyewe busara zangu na hikma. Hichi ndo cha kufanya. Hapo nimelizuia mpaka mvua ilinyesha ikapita, wakachawanyika. Akapigiwa simu mtu mmoja anaitwa Kamata.
Anaitwa Kamata.
Kamata yeye anajiita ni afisa naye wa uvuvi na ufugaji.
Unamfahamu huyo?
Namfahamu sana tu, sana sana sana.
Katika kipindi unapewa kibali huyu Kamata alikuwepo?
Hata hakuhusika.
Hakuhusika.
Hakuhusika kabisa, wala hajajapo kuliona ili bwawa hata siku hii.
Huyo Kamata.
Ewa alipokuja ni jana, baada ya kuja ile juzi pale tarehe 17 ile wakakaa kitako, wakasimama pale tarehe 18 akakaa kitako pale kwenye uvunjaji.
Kwenye tarehe 18 kwenye uvunjaji.
Katika mimi ndo nimezuia kwa bwawa halivuji. Kwa bahati baada ya kutoka polisi nilipita serikali ya mtaa ambayo ninotumia mie. Asili yake hili liko mpakani, ni sehemu mbili, watu wa Moyo pamoja na Magogoni.
Watu wa moyo. Na Magogoni.
Nilipofika
Kata ya Kigamboni pamoja na kata ya Tungi.
ya Tungi. Nilipofika pale kwa bahati nikawaulizia mtendaji, nikaambiwa yupo. Nikaambia mtendaji, nimekuja na malalamiko yangu, kwa nini kutokee kitu usiniambie? Kwa sababu gani? Akanambia sina ripoti yoyote mheshimiwa mimi, isipokuwa kama kuna uchafu unaotendeka tuunganishe twende.
Mike. Msogezee watazamaji wamsikie vizuri eh?
Kama kuna uchafu unaotendeka, mtendaji akanambia, manake huo utakuwa ni uchafu.
Mtendaji wa watu wa moyo eh?
Mtendaji wa watu wa Moyo, huo utakuwa ni uchafu, twende. Tukatoka tukaja mpaka hapa. Na kwa bahati sikufuatana naye, nilitangulia mie ili kukimbilia huko. Yeye akaja mwisho. Alipokuja kwa bahati yupo Kamata, yupo mtendaji wa kata ya Tungi. Yeye ndiye aliyekuja rasmi kata ya Tungi, alitolewa huko aje. Alipokuja mtendaji wa kata ya Tungi, alipomuona mtendaji wa kata ya Tuamoyo, mtendaji wa kata ya Tuamoyo alizungumza kitu. Nyinyi hapa
Mwenyekiti wa mtaa wa Tuamoyo,
hayupo.
Kuna mwenyekiti sasa hivi ni mtendaji.
Ni mtendaji sasa hivi.
Mwenyekiti si muda haupo.
na ndo nasema ni mtendaji, sio wa kata Tuamoyo,
Ndio mwenyekiti.
Ni
so
Ni mtendaji wa
mtaa.
mtaa wa Tuamoyo.
Tuamoyo, wa mtaa Tuamoyo. Kwa hiyo alipokuja yeye akawaambia mnachokifanya kwanza sio haki. Kama alizuia mwenyewe lisifanywe hivi, basi na mimi nazuia lisifanywe.
Ni sahihi.
Kwa sababu sisi ni viongozi, lakini tuna viongozi wetu wakubwa zaidi.
Nani sasa huyo?
Mtendaji wa mtaa ya Tuamoyo.
Wa mtaa watu wa moyo, ambaye mtaa ambao uko wewe, ambapo bonde limepakana.
Yes, ewa. Na mimi mwenyewe kila kitu namalizia Tuamoyo kutokana Nilipopewa ile bwawa hata kule kulikuwa hakuna serikali ya mtaa kipindi hicho. Ushanielewa vizuri? Basi kwa ukweli yule mtendaji baada ya kuzungumza vile ni kwamba tayari alitishiwa kupigwa na kuanza kusukumwa. Baada ya kuambia twendeni wizarani, Tumuone wilayani, tumuone mkurugenzi, tumuone afisa wa ufugaji na uvuvi, akamtaja Mzee Maguru, tumuone na tutaomba ambao watu waliokwenda kusomea taaluma za maji
Yaani wilayani. Tuone haya maji yanasababishwa kwa sababu ya bwawa au yanasababishwa watu kujenga ndani ya
ama vipi? Ewa pale mtendaji walimtukana na kumfukuza, wakataka kumpiga mtendaji, alitoka, ikabidi ende zake, manake ilikuwa fujo ni kubwa na wengine wakaanza kuwapiga, akalinda amani yake.
Akalinda. Kipindi hicho kulikuwa na askari, hakuna askari?
Askari alikuwa bado hajafika, lakini hakuchelewa, alifika. Alifika huyo ewa, nishakwenda kulalamika, na nilipofika hapa hakufika, nikalalamika tena.
Kipindi huo umeshaenda kulalamika tayari.
Kuna sehemu siwezi kuitaja hapa, lakini kuna sehemu nilalamika, nikaambiwa atakuja. Ushanielewa vizuri? Na kweli alipokuja aliwauliza vizuri.
Aliyekuja
Walikuja askari watatu, nilikuja kuwakuta. Mimi niko kituoni kwa mara ya pili. Kutokana huko nishazuia liko chini kwa mara ya pili, naambia kule watu watakuja uana, angalau kwanza mutoke mwende.
Kwa sababu wewe unatetea mali yako na wale wanatetea kuiondoa mali yako.
Na mimi sio tetea haki ya mali tu. Natetea udhaifu utakaofanyika kuwa litakuja tokea tokeo la hatari la kuuana hapa.
Ni sahihi.
Ushanielewa vizuri?
Ukoona ukimbilia kwenye vyombo.
Kitu nilichokuwa kikubwa ninachojikinga sio bwawa. Najua bwawa hili kaliweka Mungu. Ndio ukaona nimelijenga kwa udongo na maji hayajavunja kwa sababu halizuii maji.
Twende kazi.
Sawa? Kwa maana hiyo pale mkuu wa kituo yule alipokuja, sijui ndio mkuu wa kituo nani, siwezi kuwajua kutoka mimi sikusoma. Niliona mtu ana mwenge ana nyota. Ushanielewa vizuri? Alipokuja pale akasema nani anayezuia oda? Nikamwambia Captain Bata ndiye anayezuia oda. Asili yake nina haki ya kuzuia oda kama serikali imefika na dola imefika. Nashukuru. Asili yake
Mike, ili mradi asikie.
tayari nishajiona nina mtetezi, najitanua. Akawauliza maneno mazuri tu. Je, alipokuja waziri siku ya mafuriko alizungumza kuhusu swala la bwawa livunjwe? Hakuna. Akajibu.
Alipokuja mkuu wa wilaya je? Kuuliza hilo.
Alipokuja waziri kwenye bwawa, kwenye mafuriko pale, alipokuja mbunge kwenye mafuriko, alipokuja mkuu wa mkoa kwenye mafuriko, alipokuja mkuu wa wilaya kwenye, je, kuna aliyelizungumzia bwawa? Wakajibu wenyewe watendaji hakuna. Baada ya kujibu hakuna watendaji, ikabidi akasema basi kama ni hivyo, hichi kibali kimetokea wapi? Na mimi nikamwambia wewe umesema wananchi wamechanga pesa 1,600,000.
Nani sasa huyo?
Mtendaji huyo aliyeletwa,
Baada ya polisi kuuliza na wewe kuuliza swali.
ewa polisi yupo hapo, wakati huo vyombo vya dola vipo. Wewe umezungumza kuwa wamechangisha 1,600,000. Unakiri ndani ya mdomo wako mkurugenzi katoa 3 milioni. Umesema mbele ya vyombo vya dola, mbele ya ushahidi, kuwa hili ni agizo la mkurugenzi ulichozungumza wewe mwenyewe mtendaji, si la nani wala nani. Umesema ni agizo la nani?
La mkurugenzi.
Ndiye aliyetoa 3 milioni kwa operesheni hii. Kauli uliyozungumza.
Muda.
Nikakuambia mkurugenzi hata awe nani, ushanielewa vizuri, hana haki ya kuja tu bila ya kukupa karatasi, hata kama umtendaji. Ushanielewa vizuri, hata kama ni nani mtendaji.
Mtendaji.
Na tukirudi hapo, kwani huyu mkurugenzi na mheshimiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni bora nani? Asili yake mheshimiwa rais kila siku namsikia jamani, mpaka sasa hivi nasema bonde mita 60. Bonde mita 60. Sasa mkurugenzi huyu asivunje nyumba zilizoko ndani ya maji, aje avunje bwawa. Huyu mkurugenzi nyumba ziko ndani ya maji hivi sasa hivi, nyumba ziko ndani ya maji, mvua haijanyesha ya maji.
Na maana nyumba zimejengwa ndani karibu na maji.
Sawa, leo atoe kibali ambayo nyumba hizo zilizojengwa ndani ya maji hazina hata risiti ya makazi. Mie nina kibali. Leo eti mkurugenzi atoe ahadi aseme nimetoa kibali cha kuvunja bwawa cha mdomo. Sijawahi kuona. Hebu mpigie simu mkurugenzi. Akanambia hapati, simpigii mimi, hapatikani. Kwa hiyo yule huyu polisi alipoona nini, nafikiria baada ya kugeuka geuka mie kuna masuala yao waliyafanya. Hapo hapo alinigeuka. Ikabidi asimame upande huu mmoja tu, akasema wakati oda ya kurugenzi kivunjo, kwa maana mimi sina haki.
Mmoja.
Mheshimiwa Rais aliyesema mita 60 hana haki.
Mkurugenzi na Mheshimiwa Rais bora nani?
Mm.
Nilikumbuka ili bwawa kama kuvunjwa lingevunjwa zamani.
Mm.
Asili yake ai kesi hata mkuu wa wilaya ya Bwawa anaitambua, hata huyo mkuu wa mkoa anaitambua, lakini hakuna aliyefika hata siku hii aliyeniandikia barua hata siku hii.
Mm. Mm. Moja. Kuna siku moja mkuu wa wilaya alifanya mkutano hapa maeneo ya Magogoni. Ilizungumzwa kuhusu ile bwawa.
Ile siku waliofanya mkutano wa kero la wananchi, kero la wananchi kwenye serikali ya mtaa, walimwambia kero ni bwawa.
Mhm. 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 Mm.
Mkuu wa wilaya kapanda juu, ameambiwa kero ni nini?
Mhm. Mm.
Ni bwawa linatusababishia mafuriko.
Wow. Mm.
Mkuu wa wilaya Mungu alivyomjalia ana hikma.
Mm.
Ana hikma, naam, simjui jina lake kwa ukweli.
Dada Halima huyo ana elimu. Ana hekima.
Ana hikma Mungu aliyomjalia, na Mungu alimpa nusra za kuweza kuona kama Mheshimiwa Rais anavyotizama, akaweka mkono wake akaona huko mbele.
Vizuri. Mm. Mm. Mm.
Sijui umenifahamu?
Mm.
Alifika kusema ikiwa ni kuvunja bwawa mimi sijakataa, niko radhi na nimekubali, isipokuwa naomba ushirikiano wenu.
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Ukatoa sijaitwa wala sijashirikishwa kule.
Mm.
Naomba ushirikiano wenu. Ushirikiano wetu ni upi? Nataka nyumba moja baada ya moja, napita na askari wangu na watu wangu na jeshi langu, nyumba moja baada ya moja iliyoko bwawani na ITX inavunjwa.
Mm. Mm. Mm.
Tukimaliza ndo tutakwenda kwenye bwawa.
Mm.
Sijui umenifahamu?
Safi.
Hikma hiyo. Hizo sio nguvu. Nakwambia ninachokwambia, kuendesha uongozi sio nguvu, ni hikma.
Ni akili. Mm. Ni sahihi. Mm.
Sijui umenielewa vizuri.
Mhm.
Yangelikuwa Mheshimiwa Rais atumia mabavu, nguvu namna gani, sijui tungekuwa tumefikia wapi.
Ni sahihi.
Kwa makubwa yanayomfikia, kwa mashaka yanayozuiliwa aliyokuwa hata hayajui, yani ni vitu kwa watendaji hao wa chini tu wanavyombebesha lawama.
Mm. Mm. Mm.
Kama hapa jana anatukanwa, wanamtukanisha Mheshimiwa Rais kwa sababu gani?
Mm.
Na ye hahusiki wala hajui wala hafahamu wala haelewi.
Mm. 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 Mm.
Yeye kila nilimsikia hata hotuba yake ya juzi ya kati alisema kuna jamaa sijui walifuga bwawa wakapanda miwa, sasa hivi wamekuwa ni watu wenye kuleta tija, wana maendeleo, wanavuna. Na hata miwa mimi niliokuwa nayo tayari ilikuwa familia yangu ndio inayosoma kwa sababu ya miwa, kwa sababu ya nimeweka na mifugo mabata, na mabata ilikuwa karibu ni 100, lakini bata hao pana 40 tu hapo.
Mm. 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 Mm.
Watu wamepotea wakati wa kuvunja, watu wameona wamechukua, huyu anachukua wawili, mimi niko kule, sina nguvu, nitafanya nini au nitakafanyaje?
Mm. Mm. Mm.
Kwa maana mkuu wa wilaya alipoambia hivyo, mkuu wa wilaya walimtenga na uhakika, sio kwamba anamtetea, lasha, ni kwamba ili suala halijui na hahusiki.
Mm. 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 Mhm.
Na ingelikuwa alijua, basi naamini kwanza ingekuja fanya operation ya nyumba zilizoko ndani ya maji. Hasingekubali lawama, akaja kaulizwa ni Mheshimiwa Rais, hebu tizama zile nyumba zilivyo, umevunja bwawa ilikuwaje?
Mm.
Sijui umenielewa vizuri?
Nikuelewa vizuri sana. Mm.
Asengelikubali kubeba lawama kama hizo.
Mm.
Asengelikubali kubeba ambao vitu vya hatia kama hivyo. Maana yake ni kumtengezea hatia aliyokuwa hana.
Mm.
Ushanielewa vizuri? Kwa maana hiyo hii wizara ya mkuu wa wilaya sijui nini, ofisi ya mkuu wa wilaya haihusiki.
Mm.
Asili yake sijamuona mtu yoyote anayetokana na ofisi ya mkuu wa wilaya.
Mm.
Niliomuona mimi nimeletewa mtendaji wa kata ya Tungi, ni mkurugenzi wa halmashauri kwa kauli yake, lakini
Mm. Mm. Yeye mwenyewe mtendaji wa kata ya Tungi.
ewa, kwa kauli yake yeye.
Mm.
Sijamuona mkurugenzi akitokeza sura yake.
Mm.
Nazungumza ukweli.
Na haujawahi kuletewa kibali stop order kuendelea kustopisha.
Aina yoyote.
Mm.
Nimewekewa mkutano mheshimiwa pale na waandishi wa habari watano kwa hili bwawa hili.
Mm. Mm. Mm.
Pale niliwauliza vitu viwili tu.
Mm.
Je, bonde na binadamu lililomfuata mwenzake nani?
Mhm.
Nikaambiwa aliofuata mwenzake ni watu ndo waliolifuata bonde.
Mm.
Sio bonde limekwenda huko limekwenda mfuata mtu, uongo.
Mm.
Nilipowekewa mkutano pale ni waandishi wa habari na nini, kero la wananchi.
Mm. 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 Mm.
Nikawauliza Magogoni nzima ina nyumba zaidi ya 6,000, watu waliokuja ni 38. Je, wana uwezo wa kuwapa madaraka mkakaa kwenye viti?
Mhm.
Watu waliokuwa hawakuja wote ni wa Captain Bata.
Mm.
Asili kila mmoja sema siji Bata endaonewa.
Mm.
Sasa je, wale waliokaa hawaharibikiwi?
Mhm.
Niliuliza, nikawa sikupata jibu.
Mm. Mm.
Jibu hakuna.
Mm.
Kwa maana hiyo pale baada ya kumweka mkuu wa wilaya pembeni, wao ndio walipotumia viongozi wengine wa wizarani sasa, wilayani sasa.
Wilayani. Mm. Kwa upande wa mkurugenzi tuseme.
Upande wa mkurugenzi.
Mm.
Walivyombebesha mzigo, maana sema huo mzigo wamembebesha.
Besha mkurugenzi kabebeshwa.
Ewa sio ewa. Kutokana sijamuona wala sina karatasi yake, sio kwamba namtetea, siwezi kuamini.
Mkurugenzi hujamuona. Huwezi kuamini. Huwezi. Nazungumza ukweli.
Hawezi akachukua pesa za serikali akazifanyia ufujaji kama huu. Huu ni ufujaji.
Ni sahihi.
Hebu ije serikali, waje watu ambao waliosomea idea ya maji na idea ya ufugaji. Waliosomea na waliobobea. Mimi nafanya hapa, nilijua atakuja wakubwa mbalimbali. Hichi kichwa naomba Mheshimiwa Rais akitizame sana. Nilipofanya hapa nilijua watakuja viongozi wasomi, watakuja wataalamu, watakuja wenye hikma, watakuja wenye viburi. Hilo lote nililijua, lakini kutokana na taaluma niliyo nayo, idea na kazi ni msingi wa jamii kwa maendeleo.
Okay.
Sawa. Sasa hii idea niloifanya ni kwamba palikuwa na watu wengi wana ajira hapa. Makundi mingi ya vijana yalikuja akajitupa bondeni kung'oa mwitu.
Kusafisha.
Kapteni, tupe 200,000 hapa na pale bwana. Wakati huo kweli 200,000 kuna vitanda juu Kombo. Kuna vitanda vya wahuni, muna maji tele, kuna vitanda katikati ya mwitu. Wambagala, Watandika, wa wapi. Si ipo CD pale takaulizwe likalete kumbukumbu tu kidogo tu za hapa Dambwe. Polisi washampiga mtu risasi hapa ikamwingia tumboni akaingia kwenye ngabu asimpate. Sijui umeelewa. Washakuja washapiga risasi nilipoanza kusafisha hapa hapa palipokuwa peupe.
Majambazi.
Wahuni humu mote mwakatwa bangi, mwapikwa pombe, mwafanyaje? Lakini Mungu alilinusuru kwa kutumia hikma, si nguvu. Kwa kutumia nini?
Hekima.
Hikma na busara. Yengelikuwa ni nguvu nisingelifikia hapa, ungekuwa washaniua wahuni. Lakini hikma na busara Mwenyezi Mungu alionijalia, ndo hata jana misukosuko ilionitokea, Mungu alinipa moyo wa subra. Juzi ile alinipa moyo mkubwa sana kwa siku tetereka. Wakifikiria labda nitakufa, wakifikiria nitazimia, akili yao mimi ndo kweli wamenifilisi. Nimeuza nyumba, nimeua duka, nimeua msingi wangu wa matofali, biashara kubwa nilokuwa nikifanya, zote zimekuja hapa.
Kwa
Kuna watu mheshimiwa, nakwambia tena, wameweka nyumba zao rahani, wamekwenda nikopea pesa benki kwa sababu bwawa liendelee. Hao watu mpaka sasa hivi haki ya Mungu na Mtume waliona hivi vitu vinavyofanyika, sijui ni kitu gani au ni husda kiasi gani. Leo wamuelemezea majanga. Ndo kweli sisi tupige kibali chapa.
Kibali ulichopewa na manispaa ni kiko wapi?
Ndo kweli tumpigie kura Mheshimiwa Rais, tumpigie kura si mwishi serikali ya CCM.
Nataka nikisome.
Ndiyo tuipigie kura, sio serikali iliyofanya hivi, ni watu waliokuwa kinyume na serikali.
Zefa, naomba nisome hii barua kidogo. Mpenzi mtazamaji, tunajaribu kuisoma kidogo. Au nikupe usome wewe?
Itakuwa raha zaidi, itakuwa furaha zaidi.
Isome wewe kwanza basi, haina shida. Soma kwa sauti wa Tanzania.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Halmashauri ya Manispaa ya Kigamboni. Barua zote zipelekwe kwa mkurugenzi wa Manispaa ya Kigamboni.
Kumbukumbu namba.
Simu hiyo hiyo, fax hiyo hiyo, barua pepe hiyo hiyo, tovuti.
Kumbukumbu namba tutaje na kumbukumbu namba. AB mkwaju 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 13.
Kumbukumbu namba ni AB mkwaju 88 mkwaju 14 3 mkwaju 13.
Twende kwenye kichwa cha habari.
Yahusu ombi la kusafisha na kutumia eneo la bonde kujenga mabwawa ya kufugia samaki. Rejea kichwa cha habari hapo juu na kutaarifu kuwa ukaguzi wa eneo la bonde unaloomba kwa ajili ya kufanya usafi.
Hapo anajibiwa yeye sasa.
Anajibiwa yeye sasa na kujenga mabwawa ya kufugia samaki. Timu ya maafisa wa mazingira, afisa mifugo na uvuvi, afisa malalamiko kwa kushirikiana na uongozi wa mtaa na kubaini kuwa eneo hilo ni sehemu ya mto unaotiririsha maji nyakati za mvua na kuna uoto wa asili, na kutaarifu kuwa ombi ina maana yake la kusafisha, kutumia eneo la bonde kujenga mabwawa na kufugia nini?
Aliyoomba huyu. Samaki.
Samaki. Ombi limekubaliwa la kutumia eneo la bonde kujenga mabwawa ya kufugia samaki katika eneo lililopo mtaa wa Magogoni katika kata ya Tungi. Limekubaliwa kwa kuzingatia maelezo yenu na kibali cha matumizi kilichotolewa tarehe 9 mwezi wa 9 2003. Wakati wa utekelezaji
Wakati wa utekelezaji, rudia wakati. Ndiyo.
wa shughuli ya utengenezaji wa mabwawa unatakiwa kuhakikisha maji hayazuiwi na yatiririka pasipo kuleta athari Kwa watumiaji wengine, pia kuzingatia taratibu, kanuni na sheria ya usimamizi wa mazingira ya mwaka 2004, pia sheria zingine zinazosimamia sekta ya mifugo na uvuvi.
Mabwawa. Na uvuvi.
Kwa niaba ya mkurugenzi wa manispaa halmashauri ya manispaa ya Kigamboni.
Wa nakala.
Hapa ni Mauna JB, nakala katibu tawala wizara wilaya ya Kigamboni, wizara ya uvuvi, katibu tawala, si ndio, wilaya ya Kigamboni, kwa taarifa. Mkurugenzi wa manispaa ya Kigamboni aisome kwenye jalada.
Manispaa ya Kigamboni.
Mtendaji wa kata simamia maelekezo, maana kata ya Tungi aliambiwa asimamie maelekezo, yeye kavunja. Mtendaji wa mtaa wa Magogoni Kigamboni simamia maelekezo, yeye hajasimamia maelekezo.
Na muhuri upo.
Mwenyekiti mtaa wa Magogoni Kigamboni simamia maelekezo, au hajasimamia maelekezo.
Na muhuri upo.
Na muhuri upo wa serikali, muhuri wa serikali upo, huu hapa,
Huu hapo, onyesha muhuri wa serikali ya manispaa district Kigamboni hiyo.
huu hapa muhuri.
Ngoja kwanza nijazie kidogo. Niseme tu kitu kimoja kwamba ilihitajika itumike busara, kwa sababu mjomba tutataka tujue sasa hivi aliweka samaki wa shilingi ngapi, alinunua mbegu za shilingi ngapi na akapoteza kiasi gani. Vitu vingine ni hekima tu. Ni hekima. Sisi hatuzungumze labda kwa sababu tunafahamu mwananchi yeyote akionewa mara nyingi tunajuana. Tunajuana na watu pendi rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania asemwe vibaya na watu wengine, kwa sababu wengine watakaposikia hizi clip wanaona kabisa jamaa ameonewa kwa 100%. Na hapa sisi tumekuja Zefa, tumekuja kuqualify, wasio wakasema walimpa kibali cha walimpa stop order lakini bahati mbaya stop order hajapewa. Na mimi niseme tu kitu kimoja, amezungumza kwamba sio kama anamtetea mkurugenzi, kwa sababu anasema mkurugenzi hakumuona. Na mkuu wa wilaya, kiukweli mkurugenzi mkuu wa wilaya niliwaona siku ile kule kwenye msiba. Ushanifahamu?
Walikuwepo kwenye shughuli ya kuaga miili.
Kwenye shughuli ile kule ya msiba ya kuaga miili. Mkuu wa wilaya nimemshuhudia kwa macho yangu niliposimama mimi na kamera yangu. Yeye alikuwa upande wangu wa hawakuwepo, tunawatoa.
Ina maana kwenye hili sakata wao tunawatoa.
Lakini kauli ya mstahiki anasema huyo jamaa hana nini?
Stahiki meya
Hana kibali.
hana kibali. Sasa tunamuuliza meya, hiki ni nini?
Kibali ndiyo hiki. Nini? Tuache na hayo. Sasa tunakuja katika jambo la kimsingi.
Ngoja tumuonyeshe na muhuri meya, tumwache.
Haina shida, haina shida. Kimsingi kwamba tunajaribu kutoa ushauri. Sisi kama wanahabari huwa tunafanya uchambuzi na mnaweza mkasema kama tunamwataki mtu, ila tumwataki mtu. Siasa tusiingize kwenye utendaji wa mambo ya kiserikali. Tunajaribu kuichafua kwa sababu serikali lawama inapokuja moja kwa moja haiji kwa mkurugenzi, wala haiji kwa nani, wala haiji kwa mstahiki meya huyo, wala haiji kwa mwananchi, kwa mtendaji wa mtaa. Watu wakiona vitu kama hivi vinaumiza, kwa sababu mtu na imani kaweka pesa nyingi sana. Vitu kama hivi vinaumiza, mtu kaweka hela yake na lawama kubwa zinakwenda moja kwa moja kwa Mheshimiwa Rais. Na mimi nimpongeze mkuu wa wilaya, aliweza kuambia jambo zuri sana, na kwa mujibu wa barua, laiti kama huyo angeonekana kama kakosea, angeandikiwa barua ya kutaarifiwa ya kwamba bwana
Barua ya kwanza then apewe yani barua ya kutaarifiwa kuondoka, apewe muda kama kuhamisha ahamishe.
au kama angekuwa amekosea, labda wanasema maji hayatembei na umo washasema endapo ataonekana kwamba maji hayatembei, labda analeta athari upande mwingine, atachukuliwa hatua. Kama ingekuwa anachukuliwa hatua, wangempa barua, bwana, kutokana na bwawa lako hivi sasa linaleta athari fulani, tunahitaji usimamishe nini ufugaji, lakini haikuletwa barua.
Lakini Kombo, kwa mujibu wa kibali hiki kinasema timu ya maafisa mazingira, afisa mifugo na uvuvi, afisa malalamiko kwa kushirikiana na uongozi wa mtaa, si ndio?
Uvuvi. Malalamiko.
Walikuja hapa na wakabaini kuwa eneo hilo ni sehemu ya mto unaotiririsha maji nyakati za mvua na kuna uoto wa asili, na kutaarifu kuwa, na wakamtaarifu hii barua, na kutaarifu kuwa, kwa hiyo huyu sasa kwa niaba sasa, na kutaarifu kuwa ombi limekubaliwa.
Wa asili ni kweli tunauona.
Kama ombi limekubaliwa, tafsiri yake ni nini sasa? Ina maana baada ili jopo kufika hapa na kufanya ukaguzi walijiridhisha.
Ni sahihi.
Sasa baada ya kujiridhisha, baada ya huyu mtu kuomba, ndio akampatia kitu kama hichi.
Kitu kama kibali. Kwa sasa najaribu kukisema hapa ni kitu kimoja.
Na nimalizie na hapa ikatoa maelekezo. Mtendaji wa kata simamia maelekezo, mtendaji wa mtaa simamia maelekezo, mwenyekiti mtaa Magogoni simamia maelekezo
Simamia maelekezo. Simamia maelekezo. Mkurugenzi isome weka kwenye jalada.
kwenye jalada, katibu tawala wilaya ya Kigamboni kwa taarifa.
Katibu tawala ni taarifa kwa na muhuri.
Wa serikali.
Meya ni nani?
Hilo sio jukumu letu. Sisi target yetu kubwa hapa ni kuweza kwamba jamani, tunaelekea kwenye uchaguzi. Tusitafute sababu za kuweza kuwakera wananchi bila ya sababu, kuweza kuwajazia chuki. Atakayelaumiwa si meya wala si kiongozi wa aina yoyote. Mimi nimpongeze tu mkuu wa wilaya kwa majibu mazuri. Mimi bahati nzuri nimetembelea eneo hili. Mmoja ya mtu nilizungumza naye siku ile, Zefania, nikikuonyesha nyumba yake, ni nyumba kajenga kati kati ya bwawa. Ushanifahamu? Na hapa pamebomolewa, lakini maji yanatoka upande wa baharini yanakuja tena huku huku. Sasa maji yalitakiwa, sishabomolewa, litakiwa maji yatembee kwa spidi yaende. Utaziona picha. Jana mimi nilipata bahati, nilienda mpaka kwenye mtaro ambao alikuja Waziri Bashungwa. Hakuna tone la maji linatoka huku linaenda kule, bali maji ya baharini yanojaa yanatoka baharini sasa yanakuja tena huku.
Yanatoka baharini
Athari itakuwaje? Hapa viongozi tunajaribu kuwapa tu mawazo yetu. Ikinyesha mvua Magogoni, licha mmevunja ile bwawa, Magogoni itakuwa na mafuriko ambayo hawajawahi kutokea katika hii Magogoni, kwa sababu yaliyokuwa yanatoka kule yalikuwa yanapita nenda sasa kule kunaonekana kule kuko juu, huku ni bondeni. Ushanifahamu? Sasa cha ajabu kilichofanyika ndio kuna mwananchi mmoja niliona anasema kwamba kwa nini avunjiwe bwawa yule masikini tu, huku mbele kuna njia kama yani upana wa nini, ili bwawa ni zaidi ya mita 100 kutoka huku mpaka kule ni zaidi ya mita 100 zinafika, lakini kule imeachwa upande wa mkono, eti maji yote akapita usawa wa nini?
Kaka, uogopi? Uogopi? Unachotaka kukisema uogopi?
Twende.
Kuna sheli imejengwa.
Ah bwana. Mimi simo.
Kuna sheli imejengwa kule.
Mimi simo.
Sawa.
Mimi mwenyewe simu haya. Sasa hapa tunajaribu kutoa ufafanuzi.
Mimi nitaongea.
Mimi simo huko.
Sasa viongozi wa serikali sisi tunajaribu kuchambua na kuweza kujadili, hatuishtaki mtu lakini mimi nikupongeze sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, lakini kupongeze pia mkurugenzi kwamba haukuonekana eneo la tukio, lakini nilipokupigia simu ulisema ukweli. Bwana, hilo jambo mimi kwenye ofisi yangu silifahamu. Sasa moja kwa moja tuseme tu kwamba hivi vitu tunavyovifanya tuangalie athari zake. Kwa hiyo sasa nataka kujua ili mambo yasiwe mengi sana. Tunataka kujua sisi kwa upande wetu sisi, mimi na ndugu yangu Zefania Kapaya, tunataka kufahamu kitu kimoja. Hapa tokeo umeanza kufuga una muda gani? Kwa ufupi tu.
Tokea nianze kufuga nina mwaka wa 3.
Una mwaka wa 3.
Kwa bwawa moja. Bwawa manake mwanzo nilifuga, nilichimba bwawa dogo lile pale
Katikati ya maji. Mabwawa yako yako katikati ya maji.
Mheshimiwa Magufuli alikuwa yuko tayari kunipa mkopo wa milioni 100, lakini ndo lilikuja tokea zile tabu tu, lakini nilikuwa prosesi nyingi nishazifuatilia na kwa bwawa dogo.
Kwa bwawa dogo.
Ndo nilipokuja pata hamasa ya kujenga bwawa kubwa.
Kubwa baada ya kuingia Daktari Samia Suluhu Hassan
Ewa, nikapata hamasa ya maraisi waliokuja kipindi cha awamu ya 6.
ya kujenga.
Ni kwamba ni maraisi wote wa kuhamasisha watu tu.
Haya, sasa hapo hapo.
Nilikuja kwa Mheshimiwa Hussein Mwinyi, niliona nilikuwa nataka kwenda kumwomba eneo pale msikiti wa Mabluu. Kuna eneo moja kubwa sana la kufanya utalii wa ufugaji, watu wakawa waswali juu. Lakini niliona ili bonde na mimi nipo hapa, nianze na hapa ili waone kama mvuno mmoja naweza nikatoa hata tani 20.
Kwanza uanze na hapa kwanza. Haya, hapo hapo kwanza.
Naam.
Kwenye usafishaji gharama ulizotumia zinafika kiasi gani kwa kumbukumbu yako?
Pamoja na kuchimba, usafishaji tu.
Kuchimba chini, kuongeza kina, kwa sababu hapo umeongeza kina kidogo, na kusafisha kwa sababu kulikuwa na hali mbaya, manyasi, manyangabu.
Kuongeza kina na
Kwa ukweli ili bwawa gharama zake lililonitia ni karibu zote ni milioni 150.
Mpaka unafuga mpaka na kumaliza na kila kitu.
Kuchimba tu, sijaweka mbegu, sijafanya lolote, hiyo kuchimba na kuona sasa nina bwawa.
Na ulisafisha kwa muda gani? Hiyo milioni 108.
Nilisafisha kwa muda wa mwaka.
Mwaka mzima. Ah, okay.
Nilikuwa nasafisha na nilikuwa na watu wengi.
Haya, 150. Na tukija katika nafasi ya mifugo, uliweka mifugo mingapi humo? Ya
Mifugo nilikuwa na bata 100, nilikuwa na shamba la miwa kubwa tu ndani ya nini langu nilikuwa nimepanda miembeembe, nimepanda midizi ndo kama hiyo hapo mnaiona.
Pembeni mwa. Papai.
Alimradi mipapai, alimradi kujiendelezea maisha kuwa na samaki.
Na samaki? Mbegu?
Nilichukua mbegu nyingi sana na mbegu nyingi nilitoa baharini. Kutokana baada ya kufanya interview nikajiona nashinda katika hili suala, nina uwezo wa kufuga samaki wa maji baridi, wa maji chumvi ndani ya maji baridi, kwa kutokana na utaalamu wangu, kutokana na mazingira.
Kutokana na mazingira ya hapa.
Huu ni mkondo wa bahari. Huu ni mkondo wa bahari. Huu ni mkondo wa bahari. Kama si barabara hapa pengekuwa hapakai mtu. Bahari yote ilikuwa iko wapi?
Iko huko.
Iko Magogoni.
Barabara ndio imezuia maji.
Kwa maana hiyo, baada ya kusema kufanya utafiti na interview yangu, nikaona kumbe hapa nina uwezo wa kufuga samaki. Nikampigia Sulemani. Sulemani, hapo Mikinda sikuna mbegu zinakaa juu hapo, wale samaki weupe wale wa chumvi wanaoitwa mahanishe, hebu nikamatie. Akaniletea, akanambia haya bwana, watu wametaka 300,000 hapa. Nikamwambia si tatizo.
300,000 naletewa mbegu kwenye kijimkono hata 200 hazifiki. Zinamiminwa, kesho kutwa wanakwenda kutafuta tena.
Kwa hiyo ulishanunua mbegu kama za
Nishanunua karibuni mara 10 mbegu kwanza. Mbegu hizo za samaki hao wa baharini. Tukiacha hizi za kambare, hizi kambare ili bwawa zima sasa hivi watu wanafaidika kwa kambare.
Nimeona hapa kipindi tumekuja kuna mtu katoka na kambare baada ya kuvunjwa.
Tukiacha hapa, kabla sijajenga ili bwawa kubwa dogo, waulizeni wale watu wale pale wale wanaofuga nguruwe kule juu. Yalikuja akaingia mafuriko. Sijachimba bwawa hili. Yalikuja akaingia mafuriko, kambare walikuwa akichukua kwa magunia juu kule, waliotoka kwenye bwawa dogo. Wakati huo sijachimba hata ili bwawa kubwa lililo ambalo lasababisha mafuriko.
Okay.
Sawa? Sasa kwa maana hiyo mbegu za kambare zilikuwa hazipo, lakini nimekwenda kutafuta bwawa la Boko.
Ni Boko.
Nikawapa pesa watu wakawa enda kinivulia kambare, wengine waniletea kutoka Tanga, vinani hawa wana majina yao.
Wakuja kuatia.
Mimi natia, nikatia na perege zaidi ya aina 4. Ushanielewa vizuri? Kwa hiyo mna samaki ilikuwa wa mchanganyiko.
Zefa, mimi nilishaikuja hapa tuzungumze, ni tulikuja kipindi cha nyuma unakumbuka. Mpaka sisi siku tukalazimika na sisi tuje tuchukue samaki.
Tuvue.
Tuvue samaki. Kiukweli tulipata samaki wa kutosha tena wakubwa.
Kapata samaki aina kama ya sato, naitwaje wale?
Ya sato, aina ya sato.
Kama sato vile.
Wa sato.
Sasa tuache huko sasa. Sasa kwa sasa wewe hatua gani ambayo unayofuata? Unapeleka watu mahakamani au unafuata hatua gani?
Kwanza namshukuru Mungu kunijalia mpaka sasa hivi bado sijaanza kuwapeleka watu mahakamani, kutokana huwezi tu kukurupuka ukenda mahakamani, hata kama wakati kuna viongozi wanaoweza kusimamia hii haki. Na kiongozi wa kwanza ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asili yake yeye ndiye anaweza alilishwa ni viongozi wa chini. La kwanza hilo. Yeye ndiye anaweza alilishwa ni viongozi wa chini. Asili yake hata jana au waliokuja walikuwa na maneno yao ya kashifa tu. Kwa kupitia nani? Kiongozi wetu wa nchi. Na kwa ukweli ili suala hawa watu wanaojiita ni serikali ni kikundi maalum. Kwa hiyo naiomba serikali kwanza kama serikali yenyewe iweze kuwafanyia kazi. Na halafu wacha ya kwenda mahakamani, naiomba arizi, afisa wa arizi, ikiwa kweli wote wana ushirikiano na jamhuri na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
Nyumba zivunjwe au sio?
naomba zije watizame, je, hakuna nyumba zilizoko bandani ya maji kama anavyosema Rais mita 60 au kauli yake haisikiwi? Kwa hiyo ninachokiomba na DC mkuu wa wilaya, lile agizo alilolisema wao wakavunja, wao washavunja. Nilikuwa nikimuomba afuatane na watu wa ardhi hapa tulipokaa, siona ni juu hapa, lakini hivi ni viwanja vishapimwa na vishauzwa.
Hapa bondeni?
Vishauzwa hivi na vina wenyewe na wanakaratasi, wanakaratasi.
Na wana hati?
Hakuna mwenye hati.
Hakuna mwenye hati.
Hakuna mwenye hati.
Hata utajiri alionunua pale.
Wanakwenda kwenye huyo tajiri aliyenuniwa sawa na hati kuanzia juu kule, sio huku bondeni. Ushanielewa vizuri eh? Hiyo hati alionao ni kuanzia juu kule, sio bondeni.
Juu. Sio bondeni.
Mimi ndiye niliyeteseka kutoa mwitu, watu wote ndio waliokuwa wakiniona, hakuna mwingine. Mimi natoa mwitu, anakuja askari magereza yule na jeshi lake wengine na Noa. Anaambia hapa bwana, wanangu wachekechea wanasari wadogo wanakamatwa, wanatiwa watoto wadogo vidole hata havipiti, watizame walivyo hivi, wamekuja shtakia, wamekuja na polisi, watu wamewakosa, wameingia kwenye manyanga hapo.
Au umeingia kwenye mtu ulio.
Huu kwenye mwitu uliokuwepo wakati huo sijaufanyia kazi.
Maana ulikuwa unafanyika uhuni kipindi hicho.
Mkubwa. Mkubwa, uhuni mkubwa, sio uhuni wa kwani askari nishawasaidia, hata ili bwana alishasaidia askari. Walimkamfukuza jambazi mmoja kikiri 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 kikiri, akaja akajitia kipindi hicho na chimba huko. Akaja akajitia, kuna watu wengi sana wafanyakazi wangu, kujitia tu wafanyakazi wakanzunguka. Nikamwambia toka kwa hiari yako. Nikamwambia askari akitaka mpiga bastola, nikamwambia haina haja kuharibu risasi. Hapo umekuja sehemu ya amani ya Captain Bata. Haina haja kuharibu risasi ya serikali. Hiyo risasi tunataka tumpige mtu ambaye yule aliyekuwa kashashindikana, sie huyu. Huyu mimi namkamata.
Ambaye ni jambazi sugu.
Yes, nikamkamata nikamkabidhi mikononi. Nikamwambia huyu ndiye mtuhumiwa wako, akanipa saluti, akanambia asante sana. Je, pengelikuwa na mwitu angemuona?
Asinge.
Wote ni msaada.
Ambao jamii yote hii ni kazi ya jamii, sio kazi ya kwangu mimi, ni jamii. Ushanielewa vizuri eh? Sasa kwa maana hiyo zidi ya maendeleo, Mama Samia anasema tufanye hatua, tuji nini? Tuweze kujiajiri katika mipangilio tulionao, tusitegemee tu.
Kujikwamua. Na anapoitisha uwekezaji si lazima uwekezaji wa nje tu, hadi wa ndani ni maarifa tu, sio Zefa?
Sasa nashangaa ili bonde ingelikuwa ni mtoto yoyote wa kiongozi, wallahi lisingevunjwa. Ingekuwa ni mtoto yoyote wa kiongozi juu, ili bonde lisingevunjwa hata siku hii, ili bwawa wa kiongozi lisingevunjwa.
Kwa kuwa mtoto wa wewe, kwa kuwa ni mtoto wa maskini.
Ni mtoto wa maskini na ni mtoto niliyekuwa sina mbele wala nyuma. Asili yake kwa vile nishajulikana kila kitu nishakiweka hapa, hata nyumba ya kulala sina, ndo wakaamua kunivunjia ili nizalilike na familia zangu. Lakini nilijua kuna Mwenyezi Mungu ataleta nusura zake kwa kupitia wale watu wanaojua haki ni nini. Asili yake nilifahamu wako watu wanaojua haki. Na wa kwanza ni Mheshimiwa Rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hajawahi kumdhulumu mtu hata siku hii, hata siku moja katika mizunguko yake.
Hata siku moja.
Na hajawahi kutumia nguvu sehemu yoyote kama walivyotumia nguvu wao. Kwa hiyo wao na rais mwenye nguvu ni nani? Wao ndo wanaojipa madaraka ya rais. Yakati wao ni watu tu walioambiwa fanya hivi, fanya hivi, kazi imekwisha.
So, tuseme kwamba Zefania, sasa hivi kwamba tumeweza kuzungumza kwa ufupi na kitu kimeweza kufanyaje kueleweka. Watu walioshiriki unaowajua wataje,
Naam. Naam.
Unaowajua wewe wataje.
unaowajua walioshiriki, acha ambao hawajashiriki, walioshiriki.
Walioshiriki kwa ukweli kusimamia uvunjaji, sitosema ni wananchi moja kwa moja. Asili yake mwananchi hakukamata jembe. Kilichovunja hapa ni kijiko. Ushanielewa vizuri? Kwa hiyo walioshiriki wa kwanza ni mtendaji wa mtaa wa Tungi.
Wa mtaa
Mtendaji wa Tungi. Sijui ushanielewa, afisa mtendaji wa kata ya Tungi.
Afisa mtendaji wa kata ya Tungi,
Pamoja na afisa mtendaji wa mtaa itakuwa sasa, maana kuna kata kuna mtaa, ni upi?
Pale kwa ukweli sasa hivi niliyemuona mie ni yule pamoja na alikuja yeye afisa mtendaji wa kata, alikuja na mwanamke yule, sijui ni msaidizi wake, sijui ni nani,
Baba Shungi, huyo mtendaji wa mtaa huyo.
ndio mtendaji wa mtaa, alikuja hapa, alikuja na kamata.
afisa uvuvi.
Kamata yeye ndo nani?
Kamata ajita afisa uvuvi, asema ana taaluma na elimu, lakini maji alipotolewa hayajatoka, nitafuta tumuulize maji yako wapi.
Maji yanatoka baharini yanakuja huku tena.
Alikwenda mbio, hata kumuona hatukumuona. Manake kama wewe, hebu tizama kwanza, sikiliza we kiongozi, we kiongozi gani ulikuwa huna busara?
Naomba afisa uvuvi akatimua.
Hebu ninakuuliza kwanza, kama una busara, kama kweli umeamrisha watu sifanye kazi mpaka imalize ndo uondoke, wewe ukiondoka ajua nyuma kutatokea nini? Kama ni kiongozi, kwa nini kazi yaanza tu? Mimi aliponiona sipoanzeni nilikwenda polisi kama hivyo nilivyokuambia. Kumbe huko CD kashafika. Nendeni sijui anzeni, wakaingia wakaanza kuchimba. Alipoona maji hayendi, yeye huyo akaingia kwenye gari moto wizarani, wilayani.
Wilayani.
Ushanielewa vizuri? Watu wote wakasema haya, mshamvunjia, maji yako wapi?
Anaitwa nani? Anaitwa Kamata.
Yaitwa Kamata. Na njia ya maji hiyo hapo mwaiona nyie nilioiweka katika ili bwawa.
Anaitwa Kamata, ni afisa uvuvi.
Je, hii njia hii na mtaro aliopiga kule mkubwa ni upi?
Mkubwa huu hapa.
Mkubwa ni huu eh? Je, ikiwa mkubwa na upande ule kule kuna njia kama hii. Hebu niambie. Na niliwaambia, nilimkamata mkono mtendaji, hata simu kama zimenipiga picha zimenipiga. Jamani, shida si kutoa maji tu. Au vipi? Tupasueni hapa na hapa. Haya maji siaje? Maji mgongo wake wa kujia ni huu huku. Sawa? Asili yake hapa nawaambia tena, hao wataalamu watakao kuja, naomba kwa kufanya hili zoezi hili tushirikiane. Asili yake mimi libonde nina miaka mingi. Popote utakapofanya kazi mgeni lazima upate mwenyeji.
Sawa sawa.
Sijui umenielewa vizuri?
Jamani, Captain Bata, tuseme kwamba muda umetaradadi, muda ushatutupa mkono.
Yes sir. Naam.
Tunashukuru tumepata kila kitu. Tumejua kwamba umesafisha bwawa kwa gharama nyingi, milioni zaidi ya milioni 150, kwa sababu ndani ya mwaka mzima ulikuwa unasafisha, umeuza nyumba unavyodai mwenyewe, umefanya vitu vingi.
Naam. Sana.
Na pia umezungumza ukweli, hujamtupia lawama mkuu wa wilaya kwa sababu alizungumza uwazi, kama unataka kuvunja bwawa basi na nyumba zilizokuwa ndani ya bwawa zivunjwe, kwa sababu kuhatarisha kuja kuto yani mkuu wa wilaya alichokitaka nichokelea mimi hapa Zefa ni hataki kuleta lawama kwa wananchi baadaye kuilaumu serikali yao.
Zote.
Mkuu wa wilaya ametaka wananchi wayakimbie mazingira ambayo sio ya kwao, na maana kwenye mabonde watoke kwenye mabonde ili kuepusha lawama ya serikali baadaye. Na kama ulivyozungumza mkurugenzi, hukumuona kwa macho yako, ila alizungumziwa tu ya kwamba kwa agizo la mkurugenzi, lakini agizo lisiokuwa na Maandishi wala simu
Alizungumziwa. Kikaratasi wala simu, maana angepiga simu tu.
Na hakuna ofisi ya mkuu wa wilaya au ofisi ya mkurugenzi inayofanya kazi ya kutekeleza agizo lolote bila kuwa na maandishi.
wala mkurugenzi
Kwa hiyo lazima maandishi yawepo na muhuri husika uwepo.
bila maandishi. Wanasema kwamba serikali hauwezi uzungumzi kwa mdomo.
Naam.
Kwa baadhi ya wanasema serikali unazungumza kwa document.
Huwezi kuzungumza kwa mdomo. Lazima kuwe kuna maandishi, kuna document hii hapa.
Ushanifahamu? Ushahidi, muhuri huo hapa imepita kwa nani? Kwa hiyo tuseme tu kwamba sisi hatuna la ziada.
Leo Mheshimiwa Samia lazima akupe karatasi, nenda kafanye hivi,
Kwa machache tuseme kwamba hatuna la ziada. Nilikuwa na mwenzangu Zefania Kapaya kwenye uchambuzi mdogo na kwenye kumsikiliza mwananchi aliyevunjiwa. Lakini tutoe fursa tuwasikilize hao wenzetu kidogo, wakazi wa mtaa huu ambao waliosikitishwa na jambo hili na walioshuhudia.
na walioshuhudia
Tuwasikilize kwa ufupi.
jumla.
Kwa majina naitwa Mwantumu Rashidi, mimi ni shuhuda wa tukio lililotokea jana. Ni ukweli kwamba kijiko kilikuja asubuhi, walikuwa wanataka kuvunja, lakini mwenyewe akasema kwamba anahitaji uthibitisho wa makaratasi, na maanake yeye ameruhusiwa na ana kibali juu ya kutengeneza bwawa hili, lakini hawakumsikia. Walikaa kwa muda mchache kusubiri ruhusa. Baada ya muda tukaona wote wanavunjiwa, wakawa wamevunja upande mwingine wa maanake kwenye bwawa wakajua alikuwa mpanda miwa, wakawa wanavunja na ile miwa kisha wanaisukumiza chini ya tope, yani wanaizamisha kwa chini. Na yeye mwenyewe lakini hakuwa mbishi walipokuwa wanavunja, wamevunja wakamaliza kisha wakaondoka. Na kwa jambo walilofanya si haki, walitakiwa wao kama kweli bwawa linaleta athari kwa kuzuia maji, wangetakiwa mpatie muda wa yeye kuondoa vitu vyake, maanake samaki aliwaika kwa muda mrefu, hakuvua kwa muda. Kwa hiyo wangemwachia muda watoe samaki na kama miwa yake angeiondosha, lakini hawakufanya hivyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais amsaidie katika jambo hili.
Huyu amewekeza hapa na ana vibali, amefuga samaki ili aweze kuvuna, si ndio? Na ana vibali sahihi. Sasa wangempa muda wa kuvuna, kwamba avune kwanza, alafu wampe muda kwamba kibali chako kikiisha, kama utaongeza mkataba unaongeza, kama huongezi mkataba basi wavune. Lakini sasa wamekuja wamevunja kinyume na sheria. Wangefuatilia kwanza kuhusu vibali hivi kwamba unamiliki halali au hauna umiliki halali. Ila walivyokuja wamekuja tu kuvuna kama maonevu, na wamevunja, maji hayakwenda sehemu ambayo waliotarajia. Wamevuna mbele huku na wakavuna na huku nyuma, maji bado yapo mpaka sasa hivi. Kwa hiyo walichokifanya mimi naona kwamba sio haki.
Kule bwawa wamevunja, hapa ukuta haujavunjwa, ule utakuwa uonevu, kwa sababu yule ni mwananchi tu hali ya chini tu alikuwa anajiwekeza. Kwa nini huyu? Au kwa sababu huyu ana pesa nyingi au labda ni tajiri ndo ashindwe kumfanyia kuvunja huo ukuta? Na nilikuwa naomba serikali yetu iangalie kama hapa wanafunzi wanapita. Mfano tu hata mwanangu ashawahi kudumbukia hapa nusu afe. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba hata karavati, kidaraja kidogo ili kuwe na usalama zaidi.
Ehe, na kule mtu kavunjiwa, amevunjiwa bwawa lake la samaki. Huyu hajavunjiwa ukuta wake. Kwa hiyo huyu anamuogopa kwa sababu ni tajiri, yule ni maskini. Wasibague mtu, yani wote ni raia wa Tanzania. Kwa hiyo wote, yani kama wanataka kufanya kitu wafanye, wasimwogope huyu nani ni huyu ni nani. Serikali haogopagi mtu. Wafanye kwa sababu ya kuokoa watu wengine baadaye maji maafa. Kipindi cha maji huku watu tunatabika sana, tena sana, mimaji mpaka ndani. Yani tunapata shida, tuna sehemu za kukaa hakuna. Kila maji yamejaa sana, hatuna sehemu za kwenda, hakuna sehemu za kufanyaje, kwa tunapata shida sana, changamoto kwenye maji yakijaa. Kwa hiyo wasiangalie sijui tajiri, wasiangalie sijui nani, wavunje ukuta ili maji yapate kwenda, tusihangaike kuhusu maji. Kila asubuhi napata changamoto kuwasaidia watoto kuvuka hapa. Yaani watoto wakitoka zao huko wanaenda skuli wanajaa hapa, afu watoto wengine wadogo wadogo huko unaona chekechea hapa, darasa kwanza ni bado ni wadogo. Kwa hiyo hawezi kuvuka wenyewe mpaka upite, yaani utoke wewe pale ukaenda kuwavusha. Kwa hiyo naacha biashara zangu naenda kuwavusha wanafunzi pale. Pamekaa vibaya sana. Kama moto zinatokea, kuna mtoto kadondoka hapo. Leo si jana, leo kadondoka hapo, tukaenda kumsaidia. Tena alikuwa na mzazi wake, lakini mzazi wake alikuwa mbali, katangulia yule mtoto kadondoka. Hapa tusingekuwa na watu. Na hapa bado ni parefu mno. Kwa mfano kama hapa hatuna, hapa watu hamna, lazima pale mtoto anadondoka peke.
Naam, tumeweza kuwasikiliza wote, mimi sina la kuongeza.
Nimesikia alivyozungumza kuhusu sheli na huko mbele walikotengeneza njia kidogo ile nyembamba. Ngoja kidogo. Petrol station ni sheli. Kwa sisi watu wa pwani tuna kawaida kuita sheli. Sheli inafahamika kwa mazoea ya Kitanzania. Ishafahamika. Na kuna malalamiko mengine hapo yamekuja wanafunzi kwenye eneo wanalovuka huko, limeonyesha kwamba ni hatarishi pia. Kwa hiyo wanafunzi wa Magogoni wanapotaka kwenda skuli kumekuwa na changamoto kidogo na ukiangalia mazingira kidogo yamekuwa kidogo si salama. Si salama. Kwa mimi niseme hayo sio ya kwangu. Kwetu ilikuwa ni kujua hili linaloendelea. Sina la ziada. Jina langu naitwa Bwana Ahmed Kombo. Kikubwa niko na mwenzangu na Zefania Zefania Kapaya.
Kapaya.
Hatuna la ziada, tuseme asanteni na kwaherini, shukran.